Ya mambo vipi mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, leo kwenye red carpet ya launch ya LANY DEO niko na braza nani?
Braza B-MAX.
B-MAX, mambo vipi?
Safi.
Tarajia nini siku ya leo hapa? Naona kuna waalikwa wengi, kuna nyinyi, wasanii wengi wengi, waimba muziki, wacheza muziki, madancers. Tarajia kitu gani siku ya leo?
Kitu kutoka kwangu ama kwa musika?
Yangu kutoka kwako.
Niko na performance kali sana siku ya leo nizani. Na niko na ngoma yenye sijawahi bado kuperform na niko na vitu vikali ambavyo naifanya hapa kila mtu atajionea. Yeah.
Una ukaribu gani wa wewe na LANY DEO mpaka kualikwa kwenye performance ya siku ya launch yake?
Ya ukaribu naweza sema yeye ni brother wangu kwanza, na yeye ndo mtu ambaye alinibadilisha mimi kuacha muziki wa hip hop na kuanza kufanya R&B. Yeah. Na si hicho tu, ni mtu ambaye ananisaidia baadhi tofauti tofauti kuhusu muziki wangu.
Okay.
Yeah.
Ya kinyume na wasanii ambao wa kutokea hapa Dzaleka, tarajia tutapata wageni wengine kutoka nje ya Dzaleka.
Wageni ambao nishawahi kutumika nao kazi ama?
Yaani wageni tu wenye hata hajawahi kutumika nao kazi, ila tu ni wageni kutoka nje ya Dzaleka. Hata kama hajawahi kufanya nao kazi ya kimuziki au ya filamu.
Hapana, sina wageni.
Unaona uhakika?
Hapana.
So una tuambie kitu kimoja ambao una imani tutaki experience katika hichi kitu amekifanya leo LANY DEO.
Hiki kitu kenye alifanya LANY DEO siku ya leo ni kitu kikubwa sana. Na nikizani baadhi ya wasanii hapa nyumbani hawajawahi kufanya hicho kitu. Na hongera sana kwa ni hatua kubwa alifanya na I appreciate kabisa.
Yatarajia itakuwa ni funzo kwa wasanii wengine ambao wanakuja au vipi?
Ya hiyo ni funzo. Ni funzo kabisa kwa mtu akifanya hatua kubwa ifo tuna appreciate, na nilikuwa napendelea sana kama kungekuwa ule uwezekano msanii mwingine ajitokeze, inaweza kuwa fresh sana. Yeah.
Okay, so licha ya kukuwa ni mtu wako karibu na imani kualikwa hapa sio hivi hivi. Kuna kiasi kidogo cha pesa ulipewa ili uje perform?
Okay, kuja kumsupport mtu ambaye unamkubali haijalishi mpaka akupatie pesa. Ya, lakini kutoa support na kwa ni moyo wa msika kwenda kusupport hicho kitu. Nilikuja kutoa support hapa kwa siku ya leo kwa sababu yeye ni brother yangu ananisaidia sana. Nilifanya kutoka safari kutoka Lilongwe kuja kufika hapa kwa ajili yake. Na alinipatia ile heshima kuweza kuninvite kwenye launch yake. Ni kitu kikubwa ambacho ni kitu ambacho kenye mimi nilipendezwa nacho sana.
Okay.
Yeah.
Ya basi neno moja kwa shabiki zako kupitia Top 5 Dzaleka.
Shabiki zangu nawapenda sana na waendelee tu kunisupport. Nikizani hiyo inatosha.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wako bro.
Asante.
Ya tuko na B-MAX hapa amezungumza mengi, kikubwa usikose kufuatilia na pia kusubscribe. Hapa tuko kwenye launch ya LANY